Maumivu yanaishi nikimkumbuka yule nimpendaye, sura yake inanitesa, inanitesa. Najua ni mmoja ninayempenda, sasa mbona mnanichanganya? Kwani sio yeye? Ona sura za sasa, ona wamefanana sana, ona mnanichanganya, sio yeye. Mama yangu, tazama sura yangu sasa.
Odi. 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 Haya, asante.
Karibu baba.
Ah, haya asante bwana. Kwema mzee wangu?
Kwema kabisa, habari za nyumbani?
Tunamshukuru Mungu bwana. Heri.
Heri kabisa. Karibu.
Ah bwana, samahani mzee wangu. Bwana, nimekuja na jambo hapa, mambo mawili au matatu hivi tuyazungumzie. Samahani sana mzee wangu.
Okay, basi hakuna shaka, ngoja tutoe viti hapa.
Haya.
Karibu, karibu.
Haya.
Karibu jisikie uko nyumbani.
Haya, asante. Samahani mzee wangu, mimi nimekuja nina tatizo.
Ndiyo.
Na tatizo nililonalo linajihusisha kabisa na kwenye kijiji hichi cha Sagayo.
Ndiyo.
Mimi mke wangu ni mwanafunzi wa chuo na nadhani katika masomo yao walikuja moja kwa moja kwenye kijiji hichi kwa ajili ya kufanya field. Sasa nilipokea simu ambayo ilinistaajabisha sana. Yaani sikuelewa ile simu ilikuwa kwenye mazingira gani, lakini kama ni mtu vile ambaye alikuwa anaomba msaada. Sasa yani hatujaelewana, simu ile ikakata. Sasa sijaelewa kwamba kuna tatizo gani, ila amenielekeza kwamba nikifika Sagayo kuna msitu mmoja wa hapa kijijini kwenu. Sasa sijajua ni msitu wa aina gani, na ndio maana nimekuja ili niweze kupata msaada mzee wangu.
Hao unaowaeleza wamepita hapa hapa kwangu na nikawaeleza kwamba msitu huo wanayeenda huwa hawafiki watu. Walikaidi, walilazimisha wakaenda. Lakini pia nakusihi na wewe usithubutu kufanya hivyo. Ni heri ukarudi nyumbani.
Mzee, yule ni mke wangu mimi, na sio mke tu, yule ni zaidi ya maisha yangu mimi. Kwa hiyo siwezi kuacha mke wangu anapotea.
Na hata sisi tuliozaliwa katika kijiji hiki huwa hatuendi kufanya matumizi ya aina yoyote ndani ya msitu huo. Mimi nipo hapa ni muda mrefu sana, na historia ya msitu huo na utambua vizuri. Hivyo basi nakusihi na kukuasa sana urudi nyumbani. Na wengi wanaofika katika mazingira haya ya msitu huo, wageni huwa hawarudi salama.
Sawa. Basi mimi nakuomba mzee wangu unihifadhie mzigo wangu. Nadhani nikitoka huko nitapitia tena hapa. Haya, mimi nitarudi.
Sawa sawa.
Nini kimekukuta wanalia? Nini kimekusibu wanaumia? Nini kimekukuta wanalia? Nini kimekusibu wanaumia? Hao ndugu wanakutafuta wewe, hawalali, wanasumbuka na wewe.
Wanakutafuta wewe, hawalali.
Hii inashangaza sana. Mbona kama hapa na pale panafanana?
Hao ndugu wanakutafuta wewe, hawalali, wanasumbuka na wewe.
Nione huruma gizani, siwezi ishi bila wewe, wananicheka mpaka majirani, siwezi ishi bila wewe. Nione huruma gizani, siwezi ishi bila wewe, nanicheka mpaka majirani.
Unamuona huko?
Bado.
Wesela! Wesela!
Sela!
Hujamuona huko?
Bado.
Njoo bwana. Sasa sikia mama. Wewe pita hivi. Mimi nipite hivi tukutane kule mbele. Ukimwona kuja uniambia na mimi nikija ukimwona huko nitakuja kukwambia huko huko.
Hamna penyewe, mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa. Ulipopita wewe na mimi napita hapo hapo. Mguu wako, mguu wangu. Mimi naogopa humu.
Kiufupi katika huu msitu tumeakanyaga mamangu. Kwa hiyo ukiendekeza ubishi wote tunaishia humu.
Lakini mimi sipiti popote. Naogopa tunaenda wote.
Kama upiti kokote nisubirie hapa sasa.
Yaani hapa?
Ndio.
Hapa? Na utakapotoa mguu wako na mimi ni hapo hapo. Ulipo nipo. Huu msitu unatisha sana. Unavyosema nikusubiri hapa, kikitokea kitu kibaje, nitafanyaje nikiwa peke yangu na we haupo?
Ndio maana nakwambia pita hivi, mimi nipite hivi, tukutane kule mbele basi tumwangalie kama tutamuona.
Huu msitu ni mkubwa, huenda tusikutane.
Sawa, twende twende.
Twende twende.
Ndio maana hii safari niko sitaki.
Kwa hiyo
naomba tubaki chura msikie. Tupeleke.
Nini kimekukuta? Wanalia. Nini kimekusibu? Wanaumia. Nini kimekukuta? Wanalia. Nini kimekusibu? Wanaumia. Hao ndugu wanakutafuta wewe, hawalali, wanasumbuka na wewe. Hao ndugu wanakutafuta.
Najua umepotea njia. Nasikiliza nikwambie, kila aliyepotea katika huu msitu huwa harudi alipotokea kamwe.
Kwa hiyo mimi nifanye nini sasa?
Sijui, manake mimi nina zaidi ya miaka 60 katika huu msitu.
Wewe una miaka 60 wewe?
Zaidi ya miaka 60.
Nione huruma gizani, siwezi ishi bila wewe, wananicheka mpaka majirani, siwezi ishi bila wewe. Nione huruma gizani, siwezi ishi bila wewe, nanicheka mpaka majirani, majirani.
Wanalia nini kime Nini kimekukuta? Wanalia nini kimekusibu? Wanaumia nini kimekukuta? Wanalia nini kimekusibu? Wanaumia hao ndugu wanakutafuta wewe,